Simu yangu haina chaji. Haina chaji ningempigia.
Mmoja alitrend juzi kati hapa na ikisemekana kwamba alidate na bosi wako Diamond, Rita.
Nani?
Na juzi kati alipost kwenye Instagram akisema kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake mpaka kufa. Watu wakaconnect dot, labda pengine ni still bado anaendelea kudate na bosi wako na nini.
Au hizo taarifa Wasafi mnazo?
Ah, mimi simjui.
Kwanza aliweka location Wasafi.
Nani? Rita ndo nani?
Sio dada.
Ah, unajua sasa hivi dunia sasa hivi kila mtu anatamani.
Hizo taarifa sijui mnazo.
Ah, mimi sina, simjui.
Sasa wewe mtu gani wa kodi?
Bosi wako si alijibu? Anamjua Juma.
Sasa simjui yule video, mimi najua tu yule kachukua video kama wengine wanavyochukuliwa
Wewe uliona chatting zake na bosi wako?
za kutengeneza. Sasa kuna AI.
Na clip.
Eh?
Na clip pia niletee maembe.
Na clip.
Unatengeneza.
Clip gani za kutengeneza
Unatengeneza.
Juma, zile message
sasa?
Walikuwa location.
niletee maembe.
Walikuwa location. Lete maembe sasa, maembe wanahitaji maembe.
Wewe mwenyewe unavyoongea unajistukia.
Yeye magenge hayajui. Location.
Location.
Walikuwa location.
Kumbe
Location wapi?
Wanashuti wimbo.
unamfahamu.
Chumbani.
Unamfahamu kumbe.
Nimemuona tu humo, mimi simjui yule binti.
Anavalishwa mpaka na Esma.
Ah, sasa issue ya Esma iko hivi. Sio kwamba anavalishwa na Esma. Yule binti kamtuma mtu. Unajua bwana, hii dunia kila mtu anataka kupita na upepo kwa staili yake anayojua. Katuma siku hiyo inapiga bodaboda akaja kufuata. Yaani bodaboda akafika. Esma ni mfanyabiashara, maskini ya Mungu. Kwa hiyo yote anayekuja lazima ampokee. Kwa hiyo hawezi kusema huyu nimuuzie, huyu nisifanye, nisimuuzie. Bodaboda kaja, kanunua abaya moja 200,000, kanunua matatu. Hana akataa shilingi 600,000 kwa sababu ya kelele za mitandao.
Sasa mimi swali langu, bosi wako alithibitisha kwamba alikuwa mtu wake.
Eh.
Wewe unasemaje?
Ah, mimi sijaona ndugu yangu.
Au unaogopa kibarua kitaota nyasi?
Sijaona. Ah, si kuogopa, siogopi.
Hivi kwani unafikiri kazi?
Tunaijua hiyo Juma.
Mimi.